Hali gani mwanamichezo mwenzangu wa Sports Gallery popote pale ulipo. Hii ni Sports Gallery. Tunakutana kila siku kuzungumza mambo mengi ya kimichezo na yaliyojiri kunako viunga vya michezo hapa Tanzania pamoja na duniani kote. Machache kati ya mengi ambayo nimekuandalia hii leo kuelekea kwa ligi kuu ya soka msimu ujao, mabingwa watetezi wa ligi hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wametoa taarifa ya kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi zao. Ni jezi zipi? Ungana na mimi kuweza kujua kila kitu. Na kwingineko barani Ulaya, kuelekea kukamilika kwa dirisha la usajili, hatimaye Antoine Griezmann amerejea nyumbani Atletico Madrid. Anaitwa Nteze ndio jina langu. Karibu tuungane kwa pamoja ili kuweza kuzungumza mambo mengi yaliyojiri katika meza ya michezo hii leo.
Lakini pia nafahamu kwamba kumekuwa na hamu sana mitaani kwa mashabiki wa Simba na ambao sio mashabiki wa Simba, wanataka na wanatamani kujua jezi za Simba kwa msimu huu mpya 2021 2022 zitakuwaje. Kama tulivyosema awali wakati tuna saini mkataba na Simba kwamba mkataba wetu ndio mkataba mkubwa kuliko mikataba yote kupata kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mkataba wenye thamani ya bilioni 2.
Nimefanya hivi kutokana na mafanikio ya timu yangu na ubingwa wa timu yangu. Simba karibia kila siku tunashinda. Simba sisi ni mabingwa, hata msemeje, yani sisi tutabaki kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni faraja pia kufanya kitu kizuri au kutengeneza au kutumia ubunifu kwenye kitu ambacho tayari ni ushindi pekee kinajitangaza.
Na niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya physical launch ambayo ndio tunaita event launch, kwamba tutakuwa tuna tukio na tutafanyia hapa hapa Hyatt, na tukio hilo litakuwa ni tarehe 4 Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku.
Siku chache baada ya kumaliza siku ya Mwananchi, hatimaye mabingwa wa kihistoria Yanga wamempa mikoba ya utendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingiza baada ya kumaliza mechi yao ya kirafiki dhidi ya Zanaco FC ambayo Yanga walipoteza kwa mabao 2-0, huku ikiwa ni sehemu ya kutest mitambo kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Senzo Mazingiza ambaye alikuwa hapo nyuma CEO wa Simba Sport Club na sasa anaitumikia Yanga Afrika na amepewa nafasi hiyo wakati Yanga wakijiandaa kwenda kwenye mabadiliko. Kwingineko, dirisha la usajili limefungwa na sasa Papa Molinga Falcao hatimaye aibukia kwa wauaji wa Kusini Namungo FC. Molinga amekamilisha usajili wake wa kujiunga na timu hiyo ili kuongeza ubora katika idara ya ushambuliaji ya timu hiyo. Wakati Molinga akiibukia huko, huku nako Shikalo akitua kwa wajanja wa Kinondoni KMC. Stars yatua salama nchini Kongo tayari kuwavaa wa Kongo hiyo kesho katika mashindano ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Na kwingineko katika masumbwi, mpinzani wa bondia namba 1 kutoka Tanzania Hassan Mwakinyo atua tayari kwa pambano lao la kesho kutwa. Na sasa tuelekee katika medani za kimataifa. Dirisha la usajili la fungwa barani Ulaya, huku Antoine Griezmann akirejea Atletico Madrid, lakini huku Barca wakimnyakua Luuk de Jong kuziba nafasi hiyo ya Antoine Griezmann katika kikosi hicho cha Barcelona. Kikosi cha Arsenal yatumia euro milioni 50 juu ya dirisha hili la usajili. Je, Arteta na Arsenal yake watafanikiwa kutoa ubingwa msimu huu? Kwa kumalizia, hapa nakutana na wale wazee wangu wa Kiswahili, na hapo wananiambia siku zote kawaida ya jicho huwa halibishi kuona.